Ili ufanikiwe, moja, unamhitaji Mungu, si ndio? Ila Mungu ni wa wote. Hata wahalifu wanamwomba Mungu. Hata wanaowaza kwenda kuiba wanamwomba Mungu. Lakini mbili, unahitaji watu, rasilimali watu na fedha. Watu wa kwanza ni nyie wenyewe, mnavyoshikamana, mnavyopendana, mnavyoshirikiana. Shida tulionayo kwa baadhi ya vijana wetu, especially vijana wa CCM, tunawaza kupigana shoti asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndo shida kubwa sana. Yaani wewe mwenzako akianza kuinuka tu unatamani upewe ofa ya panga kubwa ukate kichwa. Haikusaidii wewe wala familia yako. Na tuna ugonjwa mwingine, tunaumizwa sana na mafanikio ya tunaowafahamu. Yaani mimi nikifanikiwa Kihenzile ambaye unijui au unashangilia. Ukiona anafanikiwa si alikuwa mratibu si wa Senate, roho inaanza kukuuma. Tuko so interested na mambo mabaya. Leo hii ukiambiwa Bwana Lyata ameteuliwa hapo, sio story. Wewe sikia kaharibikiwa. Story nzuri sana. Ni vyema sana tukabadilika, tukajenga moyo wa kupendana na kusaidiana. Tuwaachie baadhi ya wazee kama wapo wenye roho za namna hiyo. Sisi vijana tushikamane, tusaidiane, kwa sababu tuna kesho yetu nyingi zaidi kama mnavyosema. Hivyo unahitaji watu, na nakuhakikishia kupitia watu utapata fedha. Tengeneza mazingira ya kusemea wenzako ukiwa hawapo. Ukiwa hupo na wewe watasema jina lako vizuri. Lakini hapa mimi nikimuita mmoja hata baadaye, bwana, hebu niambie, kuna nafasi nataka tumsaidie mtu fulani, namuonaje? Shoti mtakazopigana utakimbia. Tumejenga ka ugonjwa fulani ka ajabu sana kama Watanzania sasa hivi. Yaani kupenda na kuwa weredi wa kuelezea mabaya kuliko mafanikio. Kuelezea mabaya na mapungufu ya mtu kuliko mema yake. Hatuwezi kuwa taifa tunaweza kufika kwa tabia za ajabu kama hizi. Na waomba vijana wa CCM wa mkoa wa Iringa tuwe mfano mwema. Lakini nimesema habari za Mungu, nimesema habari za pengine kuwa na network. Ili tufike tunakotaka kwenda, lazima uwe na ramani yako. Nyie wahitimu, lazima uwe na mpango, lazima uwe na maono, lazima ujue mimi nataka niende wapi, nataka lini nifike wapi. Usikubali kuburuzwa, usikubali kufanya kwa sababu wengine wanafanya. Leo mwakani kuna uchaguzi. Vijana anaweza kaingia kugombea hata akiwa hana haki kupata hata kura hii, kwa sababu tu rafiki yangu ameniambia tugombee. Hapana. Ukienda mahali ukakuta watu wanarukaruka, wanacheza, usianze kucheza mpaka ukijiridhisha sababu za msingi za kucheza. Yaani wewe huwezi kuwa ni mtu umefika mahali watu wanalia, anaanza kulia, wanaanza kushangaa, huyu jamaa vipi? Cheza kwa sababu unazo sababu za msingi za kucheza. Lia kwa sababu unazo sababu za msingi za kulia. Furahi kwa sababu unazo sababu za msingi za kufurahi, si kwa sababu ya kuambiwa na mtu. Lazima uwe na mpango wako binafsi.